Na mtazamaji wa NEC Online TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo. Na leo kumbuka ni Julai 11 mwaka 2023. Kuletea kipindi hichi kwa upande wa elimu ya mpiga kura tutakuwa naye Johari Mutani na mimi ni Mroki Mroki nikukaribisha, karibu.
Leo katika kipindi chetu cha elimu ya mpiga kura nitakuletea mchakato wa upigaji kura kituoni. Mpiga kura atatakiwa kwenda na kadi yake ya kupigia kura kituoni na atamkabidhi msimamizi msaidizi wa kituo namba 1. Msaidizi wa kituo nambari 1 atasoma jina la mpiga kura kwa sauti ili kuwapa nafasi mawakala kukagua taarifa za mpiga kura katika daftari la kituo. Msimamizi msaidizi wa kituo namba 1 ana nafasi ya kumhoji mpiga kura kuhusu taarifa zake endapo atakuwa na shaka naye. Msimamizi wa kituo atamwelekeza mpiga kura namna ya kukunja karatasi ya kupigia kura, kisha ataigonga muhuri wa kituo. Msimamizi wa kituo atampa mpiga kura karatasi ya kupigia kura na atamwelekeza mahali pa kwenda kupigia kura. Mpiga kura atakwenda sehemu ya kupigia kura yake, yani kwenye kituturi, na atapiga kura yake kwa siri. Asante.
Mtazamaji wa NEC Online TV, sasa moja kwa moja tunaenda katika udondozi wa habari zilizojiri katika magazeti yetu hii leo, na tunakwenda kuanza na gazeti la Habari Leo. Gazeti Habari Leo ambalo leo limejiri habari za Afrika Mashariki. Limeandika JKT kubeba kilimo biashara kwa vijana, Samia asema ni kuwawezesha kujiajiri, ataka mikakati kuboresha kambi, asema JKT itawezeshwa, afurahia vijana wanaojiunga kuongezeka. Habari nyingine inasema Simbakalia ataka uhuru umoja ulindwe, Tanzania kuwa kitovu utalii wa mikutano. Habari picha iliyobeba gazeti la Habari Leo hii leo ikimuonyesha amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama wa Tanzania, Rais Mama Samia Suluhu Hassan huyu akikagua gwaride maalum la JKT hilo kuadhimisha miaka 60 ya jeshi la kujenga taifa. Habari upande wa michezo, gazeti Habari Leo habari kubwa wanasema ukimya usajili Yanga wa muibua Hersi, Simba kufunga usajili wake Uturuki. Ni habari hizo zilizoandikwa katika gazeti la Habari Leo. Tukienda gazeti Uhuru, gazeti Uhuru wao habari kubwa wanaandika Rais Dr. Samia ahidi makubwa zaidi JKT, Kardinali Rugambwa amuibua Askofu Kilaini. Ni habari hizo kutoka gazeti la Uhuru. Lakini Uhuru upande wa michezo wao wanaandika Rais Samia apania makubwa sekta ya michezo nchini, Simba kupaa Uturuki leo. Haya, habari hizo katika gazeti la Uhuru. Gazeti Nipashe habari kubwa wao wanaandika kulikuwa na mazingira ya rushwa Chadema. Hii ni katika habari ile mwendelezo wa kesi ya akina Halima Mdee na wenzake wengine. Haya, habari nyingine iliyopewa uzito katika gazeti la Uhuru inasema afunga ndoa na wanawake watatu kwa mpigo siku moja. Haya, habari hiyo hakutaka mambo ya kusema huyu mkubwa huyu mdogo, yeye ameunganisha wote tatu tatu kwa mpigo. Serikali kuunganisha vijana kambi za JKT kujitegemea. Haya, habari hizo za gazeti la Nipashe. Upande wa michezo gazeti Nipashe anasema Yanga kuja na mshindo mkuu. Haya, ni habari hizo. Simba yataja watatu wapya wa kusajiliwa. Ni habari hizo za usajili upande wa Simba Sports Club. Gazeti Majira wao wanasema Rais Samia ahidi neema JKT Suma JKT. Maelekezo ya Samia yaleta ahueni. Ni habari zilizopewa uzito katika gazeti la Majira ukurasa ule wa mbele. Haya, habari upande wa michezo Majira wanasema Yanga ya lamba milioni 405 za SportPesa, Simba kukwea pipa leo kwenda Uturuki. Ni habari hizo. Lakini upande wa Majira habari hapa ikionyesha Yanga wakipokea hiyo hundi yao. Rais wa Yanga yuko hapo na anapokea hundi hiyo ya milioni 405. Gazeti Mwananchi wanasema Samia ataja fursa kwa wahitimu JKT, huduma za fedha za paa, sarafu mtandao mtihani. Haya ni habari hizo katika gazeti la Mwananchi. Upande wa gazeti la Mwana Sports, gazeti maalum kwa ajili ya habari za michezo na burudani, wao wanasema Gamondi boli litapigwa sana, Hes asema vyuma vinakuja. Haya, mmemsikia lakini haya ni habari hizo zinaandikwa na gazeti la Mwana Sports. Malone awapa kiburi Simba, timu yaifuata Hull City Ulaya. Haya, Simba hao wanakwenda Ulaya sasa, Uturuki huko. Tumetamatisha habari zetu za magazetini namna hiyo na gazeti la Mwana Sport. Mtazamaji wa NEC Online TV, mpaka kufikia hapa tumefikia tamati ya kipindi chetu cha magazetini leo, na ambapo kwa upande wa elimu ya mpiga kura ulikuwa naye Johari Butani, na mimi ni Mroki Mroki nikikuaga hadi wakati mwingine. Kwa heri.